Biashara, ufufuo wa ndoa, ufufuo wa kazi, yani ufufuo wa kimaisha, ufufuo wa afya. Yani semina hii tunazingatia masuala ya resurrection kwa sababu tuko kwenye wakati wa Pasaka ambapo tunaangalia the death and the resurrection of our Savior. Kwa hivyo hii ina utofauti sana, imebeba neema na upako tofauti na shida. Mtazamaji, tusikie pia na watumishi.
The gospel is free,
Injili ni bure,
but the means of taking the gospel is expensive.
lakini mbinu au njia za kupeleka injili zina gharama zake.
Salamia jirani yako, mwambie injili ni bure, lakini namna ya kupeleka injili ina gharama. That is why if you read Luke chapter 8,
Ndio sababu ukisoma Luka 8 utaona wanawake watatu,
you will see three women. Suzanne, Joanna, from verse 1 to verse 3.
mstari wa kwanza hadi wa tatu.
You will see Suzanne, Joanna, Mary Magdalene.
Utamuona Suzana, Yohana, Mariamu Magdalena, wanawake watatu waliotumia utajiri wao
Three women that used their wealth to support the ministry of Jesus.
kusaidia huduma ya Yesu.
Jesus in his earthly ministry, he had a treasurer.
Yesu akiwa duniani alikuwa na mweka hazina.
That tells you the kingdom of God is not founded on money,
Hiyo inakuonyesha ufalme wa Mungu hauanzishi katika pesa,
but it needs money to expand.
lakini unahitaji pesa kupanuka,
And it's expensive to preach the gospel.
na ni gharama kuhubiri Injili.
And we need men and women that can support the gospel
Na tunahitaji wanaume na wanawake wanaoweza kuunga mkono Injili
so that we can reach our world with the gospel.
ili tuifikie dunia yetu kwa Injili.
And I thank God for the kingdom finances,
Na ninamshukuru Mungu kwa wanaounga mkono kifedha huduma,
for contributing to push the gospel.
kwa kutoa kusukuma Injili.
May God raise kingdom finances.
Mungu na ainue wenye fedha wa ufalme wa Mungu.
We have people that partner with football.
Kuna watu wanaoshiriki wabia na mpira wa miguu,
They partner and they support financially.
wanakuwa wabia na wanatoa fedha kwa ajili ya mpira wa miguu.
There are people that financially support beauty contests
Kuna watu wanadhamini mashindano ya urembo
and different kinds of sports.
na michezo mingi inawadhamini wengi.
But I'm praying in my generation, God will raise people.
Lakini naomba kwa kizazi changu, Mungu ainue watu,
God will raise institutions that will support the preaching of the gospel
atainua taasisi ambazo zitaunga mkono kuhubiriwa kwa Injili,
so that the gospel can be preached.
ili Injili ihubiriwe.
Remember, we came by air with my team.
Kumbuka tulikuja kwa ndege na watu wangu, hizo ni gharama.
Those are expenses. Remember, we are staying in a hotel.
Kumbuka tunaishi hotelini, hizo ni gharama.
Those are expenses. Kumbuka kuna matangazo yamefanywa na shughuli mbalimbali za kuandaa kongamano hizi, and it cost money.
Zote zinagharimu pesa.
So we are asking you to support the gospel.
Kwa tunakuomba uchangie au unge mkono Injili.
And that is why I'm praying that God will raise millionaires and billionaires.
Ndio sababu naombea Mungu ainue mamilionea na bilionea.
You are not born again to suffer again.
Haujazaliwa mara ya pili ili uteseke mara ya pili.
Redemption is not reduction.
Ukombozi sio kupunguzwa.
The blessing of God maketh rich and addeth no sorrow.
Baraka ya Bwana utajirisha wala haichanganyiki na huzuni.
I am praying for the businessmen and businesswomen.
Ninaombea wanaume na wanawake wafanya biashara.
Receive favor for business in the name of Jesus.
Pokea kibali cha biashara kwa jina la Yesu.
Receive the grace to sell.
Neema ya kuuza.
I am praying for all those that are in business,
Ninaombea wote walio katika biashara,
that your capital will increase to millions and billions.
mtaji wako uongezeke mamilioni na mabilioni kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, that international doors will be open
Milango ya mataifa ifunguliwe kwa ajili ya kupeleka nje na kuingiza ndani.
for exports and imports. That this year you will go to China 6 times.
Mwaka huu uende China hata mara 6 kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. That this year you will go to Dubai 4 times.
Uende Dubai hata mara 4 kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. To everyone that is trusting God for a job,
Kwa kila anayemwamini Mungu kumpatia kazi,
I declare a high-paying job.
natangaza kazi yenye malipo mazuri kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. To everyone that is already in employment,
Kwa kila aliyeajiriwa tayari, pokea kupandishwa cheo kwako.
receive a promotion. Promotion does not come from the east.
Cheo hakitoki mashariki wala hakitoki magharibi, bali kinatoka kwa Bwana.
It does not come from the west, but it comes from the Lord. Receive your promotion in the name of Jesus.
Pokea cheo chako kwa jina la Yesu.